Baada ya shirikisho la mpira duniani FIFA kuifungia Dar es Salaam Afrika kuto kufanya usajili wa kimataifa na pia shirikisho la soka nchini Tanzania TFF nao kuifungia klabu ya Dar es Salaam Afrika kuto kufanya usajili wa ndani mpaka pale atakapomlipa mchezaji wao Gael Bigirimana ambaye wameachana naye. Mchezaji huyu aliweza kushtaki na Yanga walipewa siku 45 kuweza kukamilisha kumlipa mchezaji huyo, lakini hakuweza kumlipa mchezaji huyo ambaye alikuwa anadai pesa ya usajili, yani sign on fees. Sasa tumepita katika mitandao ya kijamii na tumekuta maoni haya kutoka kwa wadau, waandishi wa habari za michezo, lakini pia magwiji wa habari za michezo hapa nchini Tanzania wakizungumzia hukumu ya hiyo ya FIFA, lakini pia hukumu ya TFF kumfungia Yanga isifanye usajili. Tunaanza na Jemedari Saidi akisema kwamba yeye ameandika kuwa ukisoma andiko la TFF paragrafu ya 5 utaona sehemu ya eti TFF nao wameifungia Yanga kufanya usajili wa ndani. Kalagabao. TFF wanapata wapi nguvu kuwafungia Yanga kwenye jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine wao wameshiriki kulitenda. Bigirimana alikuwa analalamika kuhusu jina lake kuondolewa kwenye usajili wa Yanga bila yeye kujua. Usajili unafanywa na vilabu na kuidhinishwa na TFF. Bigirimana alipoenda TFF kuuliza kama kweli jina lake limeondolewa miongoni mwa majibu 12 majina 12 ya wachezaji wa kigeni wa Yanga, TFF walimnyima ushirikiano kupitia msimamizi wake Bwana Constantine ambaye alisafiri kutoka Burundi kuja Dar kuonana na TFF. Sasa kama ni hivyo, why TFF walikaa kimya na sasa wanakuja kuifungia? Maoni ya Jemedari Saidi.